Mbaramwezi, unajua mbaramwezi hata kaki inakuwa kama nyeupe. Sawa eh? Kwa hiyo nikasema nitalala hapa kwa sababu mbili. Moja, kwa sababu makaburini, wanaokuja makaburini ni watu ambao wana shughuli za usiku ni watu tu wana shughuli za makaburi. Wakinikuta na mimi watajua na mimi nina shughuli zangu zingine. Hatutaingiliana, mind your own business. Kila mtu atakuwa na shughuli zake. Kwa hiyo hakuna atakayejali mambo ya mwingine. Akinikuta ama hii nawaambia hadithi ya habari ya kweli ya 2010, ya kweli kabisa. Hata rafiki yangu baadaye nilipomsimulia alishangaa sana. Sababu ya pili nikasema hawa wafu wote hawajui chochote. Hilo nina uhakika nalo. Hapa makaburini yanaishi mapepo, na mimi mapepo hayaniwezi. Mapepo sasa yatanifanya nini? Au wenyewe mapepo yanawatisha? Yaani hatutegemei Mkristo uogope uanze kuongea mambo ya wachawi, wa mapepo, wa nini. Sisi ujumbe wetu ni kuwaita watu watoke gizani waingie katika nuru ya ajabu, sio? Hiyo ndiyo ujumbe wetu. Na ndiyo maana siwezi siku moja ama mchungaji mkamkuta siku moja somo la ibada ya leo linasema jinsi ya kuwakabili wachawi. Jamani, wachawi ni kitu gani tena? Kwa hiyo nikasema nitalala hapa. Sababu ya pili, wakiniona nimevaa, wakija watu hata wanania tu fulani wanakatisha, nimejilaza pembeni ya maana nilitafuta sehemu ya makaburi mapya mawili pale katikati kwenye mtaro ule. Nikapatengeneza vizuri. Nikatengeneza, nikaweka majani vizuri, nikaweka mto wa kibegi changu ikawa mto, nikajinyosha. Kwa hiyo mtu akija hata hawezi kunidhuru kwa sababu akija na nina nguo nyeupe, anajua maiti imefanya nini, nani atasimama? Watakimbia wote, watakimbia, hamna atakayesimama. Maiti imefufuka na kaburi lenyewe ni jipya. Atakimbia, miguu hii itakuwa inagonga kichogo, atakimbia. Kwa hiyo nikasema hili eneo ni salama kwa sababu hakuna mwanadamu atakayekuja makaburini, na wa kawaida tu ana shughuli zake, na wale watakaokuja wana shughuli zao tu zingine, hakuna atakaye nisumbua. Nikaweka pale vizuri, nikalala. Kama saa ilikuwa saa inaenda saa 2, saa 3 nikajisikia njaa sana. Nikasema kwa sababu na shilingi 2000, ngoja nikatafute mama ntilie nile, alafu nikimaliza kula nirudi. Na wakati naenda nilienda na kibegi changu, ninazunguka zunguka natafuta mama ntilie. Wakati nazunguka nakatisha, kwa neema ya Bwana yule rafiki yangu na yeye muda wote alikuwa kama ananisubiri, anahangaika, ameshapata wasiwasi. Ile nakatisha tu tukakutana naye. Kwa hiyo sikulala makaburini siku ile. Lakini si kwa sababu niliogopa, ila ni kwa sababu Mungu aliona sasa imani yako nimeijaribu imetimia, sasa nimekuwekea kondoo yule pale, chukua. Lakini ningelala. Ninataka kusema nini? Nataka kusema ndugu zanguni wa Kristo kwamba sisi tuamini kabisa kwamba mtu akifa amefanya nini? Amekufa. Hata ukisikia baadaye kuna uwezekano kama unamsikia sauti zinarudi, wewe ukemee, ujue hayo ni nini? Mapepo. Kemea. Yaani we dunia nzima kila anayekufa anataka maji, anataka chakula. Huko maji, chakula, maji, chakula, maji, chakula, kiu na nini na nini. Wewe kemea, ujue hayo ni mapepo. Sema kwa jina la Yesu, pepo ondoka, na utakuwa vizuri. Sasa mhubiri anaposema watu waliokufa hawajui chochote, anaendelea pia anasema wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa. Lingine analosema, anasema kwamba mapenzi yao na machukio yao yamepotea yote pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua. Jamani, mtu aliyekufa hawezi kugawa baraka na laana tena. Yaani mtoto na shetani ana mbinu sana. Washiriki wawili wote, baba mama, wote ni washiriki wa Adventista wa Sabato kabisa, wanakwaya. Katoto kao kanaugua. Kwanza akaugui, kanaanza tu kulia. Kanalia usiku mzima, usiku mzima akalali. Wanaenda kwa madaktari, labda joto hakana, nenda hivi hakuna. Wanampigia simu yule bibi yao ambayo yeye si muumini mwenzao. Anawaambia mlipofunga ndoa Mlitakiwa kwenye zile sadaka mchukue, mnunue kondoo, kondoo ni gharama sana, kuku, mchinje ile damu mnyunyizie kwenye kaburi ile la shangazi yenu, na hamkufanya hivyo. Kwa hiyo ako katoto kataendelea mpaka mtakapofanya hivyo, mwende mchinje, mweke kwenye, mnyunyize pale kwenye kaburi la shangazi, katanyamaza. Na unajua kinachotokea, wale wazazi wawili wa Adventista wote wanashikana, wanaenda kule kijijini kule Kigoma, maana nikichukulia Upareni mtasema mchungaji ana nini na Upareni. Kule Kigoma Manyovu kule kabisa, kule kwa wapagani kule, anaenda mpaka kule, anafika pale, anachinja, wanachinja, wananyunyiza kwenye lile kaburi, na wakinyunyiza tu mtoto na yeye anafanya nini? Ananyamaza. Tuko pamoja eh? Mtoto ananyamaza. Sasa unadhani huyo mtu utamwambia nini tena kuhusu yeye na shangazi yake aliyekufa? Utamwambia nini tena? Yaani huyu anajua moja kwa moja kwamba kuna mawasiliano yamefanyika kati ya yeye na nani? Na shangazi yake aliyekufa. Lakini malaika wa shetani waovu hawa ndizo juhudi wanazozifanya kutengeneza counterfeit nyingi, maigizo mengi, bandia nyingi, ili wahakikishe hata wateule nao wanafanya nini? Wananaswa. Kwa hiyo anasema nyakati za mwisho atakuwa anakuloga. Akikuloga mguu unapooza. Mguu ukipooza, alafu anakuelekeza wapi uende ukaombewe ili upone. Tuko pamoja ndugu zanguni eh? Halafu unaenda mguu umepooza, yeye amekuroga mwenyewe. Maana umekaa tu, yani umekaa kama upo au haupo. Kwa hiyo anakuroga, unaenda, anakuelekeza mahali pa kuombewa, unaenda unaombewa, ukishaombewa tu unafanya nini? Mguu unapona. Kuna kitu tutasema tena kuhusu yule aliyekuombea? Hakuna kitu. Sasa ndiyo maana ninawarudisha katika maandiko ndugu zanguni matakatifu, ya kwamba lolote ambalo halitokani na Mungu haliwezi kutusaidia. Na hivyo kifo ni halisi. Mtu aliyekufa amekufa, hawezi kurudi. Yale yote yanayoendelea, wote wanaorudi, mtoto sio amefanyaje, shangazi amefanya nini, zile zote ni mbinu za shetani kabisa ambazo anataka sisi tutikisike. Tukisha tikisika, yeye achukue hatamu. Bado tuna dakika 10. Ninaomba nikaribishe kama kuna mtu ana swali la uzoefu. Sitaki swali la kibiblia la kiteolojia, sitaki, nataka la uzoefu. Sisi Dumila ilikuwa hivi na hivi, mimi jamii yangu pale nyumbani ilikuwa hivi na hivi, mwingine sijui ndugu yangu sio Mwadventista tulifanya hivi na hivi. Nataka swali la uzoefu au nyongeza ya uzoefu. Karibuni. Karibuni, kama kuna maiki chap chap imuone ambaye ana swali la uzoefu kuhusu hii mada tunayoendelea nayo. Karibu mzee wangu, kama kuna maiki chap pale muone. Tuna dakika chache. Wakati huo wale wenye dark blue kama mimi, mmeshapata ule wimbo? Hata kama basi sio kufa ila kushinda kifo, basi mnao? Ili tufurahie kwamba hata jamani, hata tukifa wote hapa Yesu akija atatufufua. Mnao eh? Mnao?
Bwana Yesu asifiwe.
Mnao hamna? Upo eh? Sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, karibu.
Ni ushauri au ni swali?
Ndio.
Mimi Manyama Joseph
Ndio.
ninakufa na waachia wanangu kwamba nikifa msiniweke kwenye jeneza. Halafu kweli ninakufa. Na mimi ni mzee wa kanisa, tena mzoefu kabisa wa imani, mkongwe.
Ya mkongwe. Ndio.
Wale watoto wanabaki na wosia kama Wawarekabi kwamba zabibu hizi sisi hatutakunywa.
Sawa.
Baba alituambia hivi hivi kwamba akifa tusimweke kwenye jeneza.
Sawa. Jeneza. Okay.
Na wakaenda mochwari hospitali, wakamchukua baba yao wakamweka kwenye jeneza. Wakamleta nyumbani. Huduma zikafanyika nyumbani. Baada ya hapo wakaenda kuzika.
Wakajengea.
Wakaenda sasa makaburini. Makaburi ya kimila ya kwetu huko.
Ndio.
Sasa nimefika pale, wanataka kuzika, wanaambiwa wachungaji, baba alisema msimzike kwenye jeneza. Wachungaji wanatekewa. Ikafikia sehemu wachungaji wakasema, hii mila mnayotuambia basi sasa sisi hatuendeshi huduma hii. Alafu wachungaji wakaonekana ni wabaya sana. Swali langu liko hapo.
Ni halali mapasta walichokifanya au si halali?
Mm.
Na wale watoto walichokifanya, na hao ni Waadventista. Mwingine tena amerithi nafasi ya baba, sio kurithi, amepewa nafasi, ni mzee wa kanisa, na mwaka huo baba yake anakufa.
Mm. Ndio. Okay. Kwa hiyo swali ni halali au sio halali?
Sasa ni halali wachungaji walichokifanya?
Asante sana.
Na mimi je, hii ya ushuhuda kwamba baba amesema nikamweka kwenye jeneza, halafu kwenye kuzika ndio nikasema hapana, ila kumsafirisha nilikubali.
Mm. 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 Ndio.
Asante pastor, niko hapo.
Uliacha nauli.
Sasa mimi nimesha kufa.
Sasa tunawatia moyo pia mnaosema msafirishi, jamani, mwe mnaacha nauli ili watu wasichangishane kutesana kukupeleka mbali. Anza kuweka kwenye benki, useme unaweka kidogo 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 mpaka unakufa tayari milioni 5 zimeshapatikana, ili watu wasihangaike. Okay, swali lako nimelipata. Sasa jamani, nana na majibu. Mimi nimesema sitaki nizike kwenye jeneza. Watoto wanasema ala, na nini, wanapanga tofauti. Nani ana majibu? Nani ana majibu jamani? Tunaenda kumalizia. Karibu, karibu, karibu. Naam.
Watoto walipanga tofauti. Watoto kumtoa mochwari mpaka nyumbani walimweka kwenye jeneza.
Mm. Mm. Mhm.
Huduma zikaendelea pale za ibada, za huduma za kawaida za maziko nyumbani.
Mm. Mm. Okay.
Baada ya hapo ni kwenda Mararoni, sehemu ambapo wanaenda kumzika.
Mm. Mm.
Kufika kule watoto sasa ndio wanaibua ile hoja ya baba.
Ah, wanasema wanataka wamuondoe mle.
Ehe, sasa hakuna kumzika na nini?
Okay. Sawa.
Ehe, ndani ya jeneza.
Sawa.
Sasa wachungaji wanasema tumeendesha huduma kule, mambo yote yakiwa hivyo.
Okay.
Tumefika hapo tena ndio mnatubadilikia.
Sawa, nimeshakupata, nimeshakupata.
Asante.
Mpe mzee pale. Kwa kifupi kabisa mzee. Kuna mwingine amenyosha hapa? Okay. Kwa kifupi tuna dakika chache hapa tunamalizia.
Mimi kwa imani yangu, sisemi kwa imani ya mwingine.
Kwa imani ya Biblia au okay.
Na imani yangu ninazika kwenye jeneza.
Okay.
Siwezi nikabadilisha kwa sababu yeye ameisha kufa na hawezi akatoka nikimzika kwenye jeneza.
Sasa yeye aliomba hivyo.
Ninazika kwenye jeneza kwa imani yangu, lakini.
Ah, okay, sawa sawa. Mzee atazika kwa imani yake, hajalishi baba yake alisema nini. Mzee Manyama uko wapi? Au unayasikia majibu eh? Sawa. Usitegemee jipya kutoka kwangu, hawa ndio wenzako. Nataka mjibizane wenyewe. Aha.
Mimi ninavyoelewa ni kwamba haina maana yoyote.
Mm.
Umzike hivyo, yule hajui chochote,
Mm. Okay, endelea tu.
au umweke kwenye jeneza, hajui chochote.
Eh.
Kwa hiyo chochote utakachofanya hakina chochote.
Okay. Hakina chochote. Yaani chochote hakina chochote. Okay. Asante. Mwingine wa mwisho. Wa mwisho, karibu mama pale mwenye miwani. Mama mwenye miwani mpe haraka.
Asante. Marehemu akiwa amesema jambo kwamba yeye amesema hivi, msifanye hivi, alafu wewe ukafanya vile, yani ukaogopa.
Mm. Mm. Mm.
Kitu cha kwanza ni hofu.
Mm.
Ukishakubali kufanya kila, yani ukishaogopa kwamba alisema hivi, alafu hukufanya, wakati huo unaogopa kila alichokisema, yale mapepo yaliyokuwa kwake yatakuja yatimize kile kitu.
Mm. Mm. Alikuwa mzee wa kanisa mama jamani. Hakuwa.
Sawa, alikuwa ni mzee wa kanisa.
Eh. Eh.
Kuwa mzee wa kanisa haina maana kwamba alikuwa na imani kubwa sana.
Okay.
Yeye alitamka, japo alikuwa ni mzee, lakini alitamka kwamba asizikwe kwenye jeneza.
Sawa. Okay.
Lakini pia sasa pale inakuja kwa watoto, na wao inategemea na imani yao kutokana na ilivyo, kwa sababu waliamini kile baba yao alichofanyaje, alichokisema.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ile hofu ndio iliwafanya wakasema kwamba asizikwe humo, kwa sababu wanajua watasumbuliwa, na kitakachowasumbua sio yule baba yao, isipokuwa ile imani waliokubali kwamba baba amesema hivi.
Mm. Mm.
Sasa shetani anapitilizia hapo kufanya kile watakachokubali kukifanya, lakini kama wangezika kwamba tunamzika, hakuna chochote kinachofanyika.
Okay, kwa hiyo pale na wewe unaungana na mama, hakuna chochote.
Hakuna.
Okay, mwingine wa mwisho. Wa mwisho.
Mi napenda kuongezea kwa sababu tumejifunza wafu hawajui neno lolote.
Mm. Mm.
Kwa akishakufa biashara yake imeisha.
Mm.
Kwa hiyo hata kama ukimzika kwenye jeneza, hata kama ukimtupa, yeye hatajua.
Mm.
Na pia kingine ni mapokeo tu tunayopokea kwamba alisema asizikwe kwenye jeneza. Tunakuwa tuna wasiwasi ndani ya mioyo yetu, lakini hayo tusiyapokee, tuyaache tu jinsi alivyo.
Mm.
Alisema tusimzike kwenye jeneza, lakini tuzike.
Okay. Sawa, asante. Sasa si kuna watu pia wanakufa wameacha wosia. Nataka nirudi kwa mzee Manyama hapa niweke uzito kidogo kwenye swali lake. Si kuna watu pia wanakufa wameacha wosia eh?
Si ndio? Na Biblia inasema wakifa ijara yao na kumbukumbu yao imefanya nini? Kwaona wosia tunachana? Wosia hatuchani eh? Kwa nini wakati bado kumbukumbu yake haikumbuki chochote? Wosia tunautunza. Alipokuwa hai kuna mambo ambayo aliyafanya, aliandika ambayo ni mazuri, si ndio eh? Na pia anaona mbali na mambo mengine mengi kama hayo, ikiwemo na hiyo, kwa sababu pia kuzika kwenye jeneza, kutengenezea lile kaburi, kulijengea, kulifanya, vina faida yoyote? Kwa nini tusione kwamba yeye ndiye ametusaidia zaidi? Ha? Hiyo haihusishi na yeye kwamba chochote, kwa sababu ameshakufa atatulaani tukifanya hivi atafanyaje? Hapana. Lakini ametushauri akiwa bado hai, akatushauri vizuri, labda akatushauri kwamba mwanangu, usiolewe hapa na hapa na hapa kwa sababu 1 2 3. Akifa sauti yake haitasikika, lakini umuhimu wa ushauri wake utapotea. Unapotea jamani? Haupotei, kwa sababu wakati akiwa hai aliongea na kwa kutumia vipimo vikubwa vya umri na mambo mengine akashauri. Kwa hiyo akishakufa yale maneno aliyosema yanabaki, na yale maneno aliyosema ukienda kinyume nayo sio yeye, ila kinyume na yale maneno ambayo kama yalikuwa ya kweli mazuri, ambayo yana mwelekeo mzuri wa kibiblia, ukienda kinyume na yenyewe kwa mfano kwenye Biblia hapa, waandishi wote walioandika haya maneno ya kwenye Biblia si walishakufa eh? Si wote wameshakufa? Lakini yale maneno yao kwa sababu yalikuwa na uvuvio bado yanaishi. Kwa hiyo mzee anaweza kaongea, anaangalia hali ya familia, anaangalia kuepusha baadaye familia yake kujikuta imezama katika mambo ya kipagani, imekuza mambo, imeweka hiki na hiki, mashada na nini, akasema haya msiyafanye, kwa sababu anajua yatawasumbua baadaye kwenye imani. Sasa akiyastop haya akiwa bado hai, baadaye mkiyafanya, si yeye kwamba ni mzimu wake utakaowasumbua, lakini ninyi mtakuwa wenyewe mumeenda kujiletea matatizo, kwa sababu alichokishauri kilikuwa kizuri, kilikuwa ambacho kikivunja kinakuletea changamoto fulani. Kwa hiyo mzee, ninakubaliana na wewe kwamba ni vizuri mkiwa bado hai, haya mambo ambayo sio ya hayana shida sana, mkishauri ni mambo mazuri, ila tukiyavunja sasa sisi tule tu matunda ya nani yetu wenyewe. Asante. Basi karibuni. Karibuni. Kesho tutakuwa na section nyingine muhimu, nafikiri ya mwisho katika kipande hiki, ambacho ninaomba kesho nipate pia wimbo mwingine kutoka kwenye kwaya fulani ambao unahusu ufufuo. Unaohusu ufufuo. Basi wakati wanapokuwa wanajipanga hapa, tusimame na sisi tupate kuomba. Tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa upendo wako. Asante kwa sababu umeendelea kutusaidia, kutuelekeza, tujue kwamba kifo sio tishio kwa Mkristo, lakini pia mambo yanayoendelea kipagani uendelee kutuwekea uzio ili tuwe salama. Naomba pia nikiombea vipindi vinavyoendelea katika jina la Yesu Kristo, amen.
Kama mstari mrefu unapunguza, unakaa nyuma kidogo, kama hapo umezidi.
Aishi. Haleluya. We kifo uko wapi? Haleluya. Asafa tuokoke. Haleluya. Kaburi nguvu ziko wapi? Haleluya. Pendo likaokoa. Haleluya. Piga vita ushinde. Haleluya. Yesu kashinda kifo. Haleluya. Akafungua paradiso. Haleluya. Tupite njia yake. Haleluya. Yesu mfano wetu. Haleluya. Twende naye mbinguni. Haleluya. Msalaba tukomboa. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Ndivyo wanavyotoweka katika jukwaa katika asubuhi ya leo, na muda wetu wa kujifunza mgawanyiko ndio umefika. Hivyo tujipange kuelekea katika madarasa yetu ya kaya na familia tuweze kujifunza. Wachungaji wameshajiandaa, wako tayari, na twende kwa wakati. Mungu awabariki.